Haunogi. Kwa hiyo wewe cha kufanya hakikisha ya kwamba ukinikosea mimi, hakikisha unakuja kuniomba msamaha ukiwa una kifungashio chochote ambacho kinaweza kunishawishi mimi kukubali msamaha wako.
Hakika. Hakika. Kama mwanetu alitoa renji, sasa tulicho nacho.
Ewa.
Watu waliweka marenji.
Jikune, jikune pale ambapo unafikia.
Afu hiyo range bwana. Story ya ile range bwana. Yule mwanadada akasema wewe si umenipa mimi zawadi range, au sio?
Ndio.
Kuna kuwaga na mtindo, tabia fulani ya sisi wanaume.
Yeah.
Kwenye mitandao tunapeleka range afu baadaye tunabaki nayo si wenyewe.
Ah.
Au ni kama vile tu unakutana na zile michongo ya washikaji zetu, imekuwa ni tabia hiyo.
Yeah. Yeah.
Unaenda zako kijijini, unampelekea bi mkubwa Alfred fulani hivi au Crown fulani hivi, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bana, hii zawadi ya mama yangu na nini, umeelewa?
Unaishia nayo.
Alafu ukishamalizana na michongo mitikasi, unaondoka kibati sana ile gari.
Yeah. Bwana, ngoja haje. Kwa hiyo unachotaka kusema tumeona wanetu wengi maarufu wasanii wamefanya huo utaratibu. Kwa hiyo kumbe za ndani baadaye yale mandai wanaondoka nayo.
Tabia zao. Ah, kaka.
Ila Kajala aliondoka nayo namba 1.
Sasa Kajala yeye mwenyewe ndo akaamua kuifanyia mafekeche kwamba bana, usinichukulie, siwezi kutumika hivyo kwenye mitandao hii, ngoja tuondoke nayo.
Yeah. Yeah.
Na ilikuwa imezua utata sana, unajua eh?
Ndio, story mingi.
Ikaeleza kwamba jamaa bana amepigwa na nini. Sasa amepigwa vipi wakati ile zawadi?
Wanasemaga kwamba unachomfanyia mwenzako nawe kitakuja kurudia kwa aina yoyote. Bwana kaka Rajabu, si unakumbuka ile kale kaudi kale? Unakumbuka kale kaudi ka kijani?
Ndio.
Kalikuwa ka mzungu.
Ah, kile cha Sara.
Sakagoma kukarudisha.
Unataka kusema
Ah, dada kachukua range.
Goes around comes around.
Sema mimi sijui, lakini naona kama vile kwa namna ambavyo mama amemlift up Harmonize ile zawadi ya range na ana deserve kabisa kuipata.
Yeah. Yeah. Ah.
si ndio maana alimwachia kaenda nayo ambayo amebakia nayo.
Hivi kamwachia au ameshindwa kuipata ile?
Inavyosemekana ni kwamba range namba 1 ilikuwa kweli na jina la Winifrida. By the way, leo ni birthday yake Winifrida Kajala.
Yeah, for real, yeah. Happy birthday,
Ah.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Kajala, yeah.
So inavyosemekana kwamba range namba 1 ilikuwa kweli na jina la Winifrida, kuona kwamba hii ni true, lakini ya pili ilikuwa ni kugushi, ilikuwa ni ya
Yeah.
Na mzee alitangaza range zote mbili eh?
kwake yeye. Alitangaza mbili, lakini moja kabisa ile Kajala namba 1 ndio ilikuwa ya kwake. Hii namba 2 ni ile tu kuonyesha kwamba kama alinunua ya
Basi show off na nini.
Yeah.
kwanza kuna ya pili, lakini ya pili ilikuwa ni magumashi.
Yeah.
Na ndio maana wanasema moja ya kitu kinachomuumiza ni kwamba ulikuja kwenye mahusiano tukarudiana, nikakupa gari then kaondoka na gari.
Yeah.
Sasa kama range ya namba 1 ilikuwa na jina la B.